Ambako klabu ya Simba wana bonanza kubwa la mashabiki Ubaya Ubwela kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8 Simba Day, kabla tarehe 8 kwenye Ubaya Ubayani. Aliye mbele yetu ni Ahmed Ally wa Mchongo, kijana ambaye anafanya viedi sana na yeye pia ameshiriki tukio hili. Nataka kwanza atupe experience aliyoiona hapa kabla tujaenda kwenye jezi za Yanga. Bwana Ahmed Ally, tuambie kile ambacho umekiona leo hapa na umejifunza hapa. Karibu sana.
Hapa naona vitu vingi vinaendelea, ingawa nimechelewa kidogo kwa sababu niko kwenye charity nyingine. Kuna najua wiki hii tunaendelea wiki ya Simba. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwenye charity fulani hivi kwa ajili ya watu yatima, maskini wasiojiweza. Ilikuwa mwito wa Ahmed Ally. Lakini sasa Ahmed Ally bado na udhuru. Kwa bidi wale jamaa wa Simba wananiita ila Babibo akanipigia mimi simu. Ndio nikaenda, ndo nimechelewa kidogo, ila naona kuna michezo mingi inaendelea hapa, bado inaendelea, kuna watu wana bonanza hapo wanacheza muziki. Yaani naona kuna kule happen kidogo, lakini bado naendelea kwa nini kuwepo.
Kwa hiyo umeenjoy kwa kifupi.
Yaani nimeenjoy, kuna watu wazima kwa sana wanacheza mpira, vijana wamefungwa vijana. Yaani
Mambo ni mengi.
watu wazima wa zamani wanacheza mpira. Sio jambo dogo. Ila wamefunga.
Sio jambo dogo.
Nimeona hapa wamefunga.
Ni ubaya sana. Kina Boban.
Unisikie vizuri.
Sasa jezi. Bwana nyinyi mmezindua sanda kwanza.
Shida yani hiyo iko hivi.
Alafu wenzenu mmezindua vitenge, mna tabu nyinyi.
Na nilijua hizo swali lazima nitaulizwa.
Na lazima tukuulize Ahmed Ally.
Iko hivi. Kwa mfano dadangu anaitwa nani? Kwa mfano anaitwa Christina. Tina. Umeona? Christina, Tina. Wetu nimezima.
Sisi tuendelee.
Sisi tuendelee. Wewe gari imezima, shauri yako.
Gari isubiri.
Yaani kama tena SGR ukichelewa umeachwa.
Umeachwa.
Umeona sasa? Kwa sasa jina Christina kwa mfano, dada zetu Christina, mtu Tina ni vile vile tu Sunderland. Kuja pale Sanda. Kuna shida gani? Kwa sababu kuna lugha moja hivi kwa maeneo ya nchi fulani hivi za nje huko. Sanda maana yake ni imani. Kusema sanda ni imani. Hiyo ni nchi hiyo.
Sanda kwa imani.
Kuna watu wanasema sanda ni imani. Sio sanda yani neno ile pronunciations. Yani sanda ni imani. Kuna lugha. Kuna nchi kabisa na kuna nchi nyingine kusema sanda ni ubwabwa na maharage.
Nchi gani ya ubwabwa na maharage sanda?
Ndio nchi inazungumza kwamba ile neno sanda ni ubwabwa na maharage. Kwa hiyo hii msikariri kwamba eti sanda ni hiyo kwa ajili ya msende huko. Lugha ni nyingi. Kwa hiyo fuatilieni vizuri.
Kwa nyinyi mmezindua ubwabwa na maharage, si ndio?
Sasa hiyo ni nchi ambayo nimekuambia hiyo nyingine. Kuna hiyo nchi nyingine ndio imani. Kwa imani wewe shauri yako imani gani imani.
Kwa hiyo jezi za Simba unazichukulia umezionaje wewe binafsi?
Jezi za Simba ziko vizuri. Alafu jezi msiangalie maneno. Unajua watu wanaangalia maneno unajua. Eti kwa sababu limeandikwa sanda. Angalia material. Angalia the way walivyotengeneza nani. Angalia kwa mfano ukiangalia material ya hii jezi ni nyepesi fulani hivi, inakuhamasisha ucheze mpira, kushangilia, kuna dada sasa zile jezi za wenzetu wale nyuma mwiko vitenge, yani ukigusa yani jezi nzito. Yes. Jezi nzito kabisa ni yani kabisa ni nzito. Alafu ukiangalia kwa makini sana kwa kama unajua sare za vitenge kwa kina mama. Yesu nakupenda.
Ya kwa hiyo.
Yaani ukiangalia ni kwa kabisa. Yaani ukitaka kwenda Arusha unavaa ile jezi, unaenda kule Arusha. Sababu imekubana sana. Yaani kama yule msanii ambaye umuita alemba ni yule shikamoo kavaa ile. Yaani imembana, wanapenda.
Diamond.
Nani? Au ni huyo huyo sisi huyo si mwingine.
KOMASAVA.
Yes. Sababu sio mdogo kivipi? Mimi Busongo bill of a bar. Mimi Busongo ni bill of a bar. Huyo ni babu. Tutamheshimu kama babu na Diamond Platnumz. Huyo ni babu yetu bwana. Yaani ukimtaja huko yani unafanya mimi kazi yangu ngumu sasa. Kwa kweli.
Kwa lugha rahisi kwamba Yanga anasema
Kwa lugha rahisi jezi za Simba ni nzuri. Waache maneno kwamba eti neno lime katikati pale limeandikwa Sanda. No, hii ni Sunderland. Yes, yeah. Unajua vitenge na fulana, unajua fulana inakuachia kidogo. Hata blaza hapa fulana yako hivi.
Muhimu imeniachia.
Ila ikikubana sana sasa, ikikubana sana kitenge.
Kitenge kwa lugha rahisi Yanga amezindua.
Unasema?
Kwa lugha rahisi Yanga amezindua.
Wamezindua vitenge. Ukichunguza kuna mikono imekaa hivi.
Tano inawagusa hiyo.
Tano.
Kuna jezi moja na ina tano, ina mkono.
Wewe tano. Sasa mkono si wa mwenyewe, mkono wewe mikono una.
Wanakumbushia zile dollars connection.
Wewe bwana, hakuna cha maana kilichofanyika pale.
Hakuna cha maana.
Hakuna cha maana.
Kwenda kuna sheria nguo imeanguka msimu huu.
Sasa wewe bwana mitindo unatengeneza nguo za watu wako serious. Wewe huwezi kuwa uko sawa. Mwana mitindo unatengeneza nguo kabisa serious watu bro. Simba na timu zingine timu kubwa. Mwana mitindo kutengeneza jezi alafu ifanane na kitenge. Hiyo ni tatizo bro.
Ni tatizo.
Haya tatizo. Kwa sababu mwanaume avaje nguo, yani mwanaume avaa uko pale kwa Mkapa, njoo ukiangalia hivi kitenge, hapa umekosa yani ongeza Mama Samia.
Mule.
Safi kabisa.
Bwana, ubaya ubwela ya wajina wako hii imechukua nchi, imetikisa ardhi, imefanya kila kitu.
Yes. Sasa na hapo sasa na uone ndo bado ligi hazijaanza. Msimu tu watu na babake beke. Hapo ligi bado hazijaanza. Kuna huyu mmoja ambaye nasikia Manara amerudi.
Na nilikuwa kuuliza kwamba
Tunamtahadharisha. Akija kutugusia sisi huku, aje kwa utaratibu. Yaani akitaka azingue, yani atusumbue sumbue, aanze kwanza na mimi kwanza. Akishukuja mimi nikimshindwa ndo aende mashine part 1. Lakini kwanza yani ajue kwamba huku ni pazito yani. Yani asisi nimerudi kuita place. Ahmed Ally aje kuita place, anafanya mambo yake na vitu vina trending. Yes.
kwa unaamini Manara amerudi kuja kushindana na Ahmed Ally?
Yule aje kuja kushinda Ahmed Ally. Na kwanza hawezi kumgusa. Utamgusa kama mimi nipo pale. Huwezi kumgusa. Ahmed Ally anaongea fact kwa any way ya kufurahisha. Yule anaongea maneno ya kukuchanganya na kukudadavua dadavua na kuna matusi kwa mbali yapo mule. Yes, wewe uchunguza, yani uchunguza hata uandishi wake, ana maneno fulani kama taarabu. Kwa yule aje aanze na mimi kwanza.
Haji Manara kabla hajamfikia mashine.
Kaza kabla aanze na mimi kwanza. Ajue kwamba kuna mtu wa mashine partition moja nianze na huyo kaka. Sasa mimi nampeleka kule kwa gereji. Yani si mimi silaha zangu ni kule tu basi.
Kule kule.
Kwa hiyo Haji Manara akaja vizuri na yeye naona ameita watu nimerudi ila sasa akirudi sasa aje kwa utaratibu. Huku mambo ni mazito.
Mambo mazito.
Mambo mazito. Alafu sisi tumekuwa wakali sana. Ameniambia hapa Ahmed Ally. Tarehe 3 tuna mpango kwenda kuchukua kituo cha polisi pale, kuchukua bendi ya polisi. Msafara, yani inaanza gwaride kuanzia Chang'ombe polisi mpaka kwa Mkapa pale. Gwaride. Na hiyo ni very serious, ni ipo. Yaani mkikaa mjua kwamba wa mchongo na semaje pale pesa tu tunaingia na gwaride. Hiyo ni live kabisa. Chonga na mkuu wa RPC tunashughulikia swala.
Eh.
Yani gwaride napigwa za Chang'ombe mpaka uwanja Mkapa. Gwaride liko pale.
Kwa sababu ni mtu wa boli, nataka uniambie, tumeona kuna baadhi ya wachezaji wenu nyota sana wameondoka msimu uliopita, na nyinyi mnasema mmesafisha store.
Yes.
Inonga ametoka na Chama amekwenda zake amekwenda zake kwa wananchi. Na Chama na bonda kule, vipi ulivyomuona tangu ameondoka kwenu? Kuna kitu mmeona mna miss?
Chama na bonda, chama na bonda. Chama bwana, Chama yeye alikuwa kama mchezaji mzuri na tulimpenda. Huwezi kumng'ang'ania mchezaji miaka yote, miaka 7 huko na Chama. Wamepita wachezaji kibao tumeona. Alafu yani kwa nini Chama?
Kwa nini Chama?
Yes, kwa nini Chama? Kwa sababu ana uwezo. Na sisi tuko naye kwenye timu, ameonyesha uwezo mzuri mpaka timu zingine zimemchukua. Hiyo maana yake wamekosa kutafuta, wamekosa watu sahihi wa kutafuta wachezaji sahihi.
Yanga amekosa scout wazuri.
Wamekosa watu sahihi. Yes, wa kutafuta. Kwa sababu kwa nini uje kwetu? Why? So tafuta, nenda Komoro huko. Sasa hivi bro kuna watu sasa viongozi. Yaani wanapishana angani. Uwe na Senegali, uenda Komoro, uenda wapi kutafuta wachezaji. Huu ni ukweli, ameniambia pale brother.
Simba hii.
Huu ni ukweli, ndugu wangu, ni kweli. Ukiojoa unaambia hivyo kwa sababu unajua wewe mpira bado hujui mpira. Ila ukiojoa unaambia hivyo kwamba kuna viongozi wanapishana ndege hewani kutafuta wachezaji. Sasa wao wanasubiri sisi mchezaji hatujamtumia hata nani hela ya kodi, wanamkamata. Amedai na 2000 hapo sina na 100 huku wanamkamata. Yaani why? Yes. Huu ni ukweli, uko ukweli.
Ndio iko hivyo.
Kuna mchezaji mmoja hivi yuko Marekani mpaka sasa hajarudi.
Si Kibu Dennis huyo?
Anasingizia passport sio ifanyaje si huyo ni wa kwetu, lakini sasa tulimpa pesa, alipewa hela yote inavyosemekana.
Huyo ni wa kwenu Kibu Dennis huyo.
Kapewa pesa yote, hatudaiwi naye. Hadaiwi na Simba, hadaiwi na mtu yoyote. Ila sasa haya mambo mengine ni kwake yeye mwenyewe. Ila kwa mimi ninavyojua, ukienda nchi za nje, ili ufike Marekani utapita nchi kama mbili hivi, ubadilishe ndege sio nini na nini na nini. Kwa pale kuna mambo ya passport. Labda pengine kuna haya mambo hapa anashughulika nayo kwa kurudi. Lakini kukaa muda mrefu hivyo kidogo inaleta sitofahamu kwa sisi ambao mashabiki.
Sintofahamu kidogo.
Ya sitofahamu ipo.
Si unaifahamu? Umeiona Yanga au umeisikia stories hizi hapa katikati?
Uweza mimi yani toka nianze kupiga content za Ahmed Ally, sijawahi kuangalia mechi ya Yanga hata moja.
Hujawahi kuangalia wala kusikia?
Nimesikia wameshinda 4, si 4 si
Unafahamu baadhi ya wachezaji wao bora nyota unawafahamu ambao wanatajwa tajwa, unawafahamu?
kwenye nini kwenye timu yetu sisi?
Yaani Yanga wachezaji wao mashuhuri si unawafahamu?
Nafahamu kuna Aziz Ki, namuona kuna wamemchukua huyo Chama, Pacome yuko pale naona anapambana naye, nani.
Kwa mbali. Sasa swali langu lile hapa, swali langu lile hapa. Ukipewa nafasi ya kumtoa mchezaji mmoja tu Yanga umpeleke Simba wakati utamchukua nani na kwa nini?
Mimi bwana Feitoto bwana. Mimi Feitoto alikuwa sio Yanga. Sio mimi Feitoto.
Ahmed, mbona unatuvuruga?
Nini? Hiyo timu? Sasa wanachukua wachezaji wetu sisi, yani inakuwaje? Sasa kutoka chumbani kuingia uani.
Kwa hakuna mchezaji ambaye unamuona anaweza akachukuliwa ukamchukua kwa shauri wewe kidogo.
Pale kidogo kidogo labda pengine tumrudishe Chama.
Mpige U-turn tena.
Sasa tufanye sasa. Maana ndio mchezaji mzuri sasa.
Kwa Aziz Ki hafai kuja Simba.
Yeah. Aziz Ki kuja Simba bwana. Tulifanya matamanio kumtaka Aziz Ki. Sasa wale ili kutuzibia wakampa miezi 6. Aisee, wale watu walikini bwana. Kwa hiyo sisi tuko na basi matamanio kwa Aziz Ki kuja. Kwa hiyo wakabana ili kusudi sisi tusionekane kwamba yani hitaji letu silisipoe. Kwa hiyo sisi tukaacha, ila ilikuwa matamanio ya Aziz Ki. Aziz Ki na Faisal. Yeah, Faisal Toto.
Umemtaja Faisal hapa na inazungumzwa kuna surprise package inawezekana ikawa ni yeye tarehe 3.
Hiyo
Kwako matamanio ya Faisal, kwa nini ni Faisal unatamani aje Simba?
ndo nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, njoeni tarehe 3. Wachezaji watakuja pale. Bro, ni hatari mzee. Beti maisha. Okay. Wachezaji ambao wapya, wengine tumewapa thank you. Wengine tumewakaribisha ambao wapya, wengine ambao si kama unajua mimi ninafanya kazi ya afisa habari part 2. Kwa hiyo akifanya yeye mimi namsikiza yeye. Kwa hiyo yeye hajapost mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo namsikiza. Akienda hiyo namuuliza yeye, data vipi? Data iko hivi ni basi haina shida. Basi.
Aishi Manula si unamkumbuka, unamfahamu?
Ya Heshima Nura taarifa yake tunayo na tunafanyia kazi na itatolewa soon. Yeah.
Wanasema yuko Misri kwa Mbagala, kuna ukweli wote huo?
Ndio maana tumesema taarifa itakuja. Tuko njiani. Dada amecheka.
Elia Mpanzu inasemekana naye pia kuna nini huko?
Dada.
Usajili wake ukoje?
Elia Mpanzu. Sasa ndugu mwandishi, unaweza maswali magumu ambayo ya kujibia yule yule.
Magumu. Sasa tutakuja part 2 kwa basi mambo yale yale, kwani unalo?
Bado yani kuna mimi nina kikao naye siku 3 hivi. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo.
Hapo tulegeze kidogo.
Wewe legeza, unani maswali magumu sana. Dada na maswali magumu amekaa kimya, anakuachia wewe.
Okay, bwana Alikiba tarehe 3.
Yes, Alikiba.
Hapo sasa.
Kwanza leo nimempeka kidogo, nimemshtua kidogo kumkumbusha bwana tarehe 3 lazima uwepo. Nadhani tumeongea kwa Instagram. Alikiba ni naye Morogoro, ila alikosea kitu kimoja. Nakupa mic uongee. Wana Morogoro! Wewe ongea kwanza wasalimie. Wana Morogoro, mdoto. Nikampokonya mic we. Mchawi yule. Kwa hiyo Alikiba ataperform. Alikiba ataperform safi kabisa na ndo msanii ambao sisi kwanza Simba tunampenda. Ana kipaji, yuko full package sasa hivi na media.
Kuliko Simba wana Simba da.
Yani wewe huyo babu yangu huyo, unajua unanifanya sasa mimi sasa nipate laana, na ukipata laana sasa unavuliwa kila kitu.
Maswali magumu.
Kwa hiyo yule babu Diamond Platnumz alikuwepo huku na Simba Day, Simba tupo naye. Na Isa amemfuata yule mwenzie. Kwa hiyo tunapambana naye.
Yule mwenzie nani?
Utamjua siku yao baada ya siku 3 siku 4 utamwona yeye.
Kamfuata mwenzake.
Amemfuata mwenzie. Kwa hiyo na sisi tumewaacha babu aendelee kupambana kwa hali yake, anatafuta riziki yake na yeye. Yes, Alikiba tupo naye.
Amemfuata Harmonize.
Alikiba ameshasema kwamba atakuja na full package yake mwenyewe. Madesa atakuja. Burudani ziko nyingi, ataimba vizuri. Yule jamaa kwenye sauti iko vizuri, anaimba vizuri, alafu ana energy bado. Na anafanya mazoezi. Yes.
Tunaambiwa Tundamani pia atakuwepo pale na ubaya ubwela.
Yule ni Simba, tunamani, yule ni Simba, lazima atakuwepo, lazima atakuwepo. Yeah, tunamani, tunamani yule dai. Alafu tunamani mingi muombe hata kwenye uongozi, tunamani wa muangalie. Anatunga nyimbo nyingi sana za Simba unajua. Lakini sioni yani ile yani kumpa ile, yani tunamani anapambana, sioni ile heshima. Tunamani akiamka asubuhi anarekodi, Simba jioni anarekodi, mchana yani hawampi. Hiyo kidogo Simba inabidi niwaambie kweli.
Kwa Simba inabidi wampe heshima yake inastahili. Kwa inabidi matamasha au Tundamani ndo anapiga show, ndo superstar peke yake.
Yes, yeah. Hey, yani Tundamani kiukweli, afu ni msanii ambaye kwanza ni mtu mzima. Anaanza kuimba mimi niko darasa la 7.
Tundamani.
Mtu mzima. Nelia, wewe uko wapi?
Alikuwa bado ngo shamba.
Uko Tunduma. Kwa hiyo mambo haya yule jamaa wampe heshima, wampe hiyo nani, yani huyu yani wampe.
Nataka tuhadithie kitu kimoja.
Wampe. Naam.
Kuwa Ahmed Ally wa Mchongo imebadilisha kiasi gani maisha yako?
Kweli binafsi nimepata watu wengi wananifahamu, wengine ambao kwa wanifahamu wanapitia kwa watu wengine ambao wananifahamu. Mwana bwana, nimepata vivi na nili sana kwa na matangazo kidogo. Matangazo sio matangazo makubwa makubwa. Ni madogo madogo haya. Na duka langu 20,000 njoo Lumato na rekodi papa naondoka.
Lakini mengi
Yaani haya. Lakini ambaye na hiyo nimekuwa niko 7 Media kwenye kampuni ya Baba Levo, niko pale kama presenter sometimes, nakuwa kama content creator. Sometimes nakuwa na editor kidogo nagusa gusa kwa sababu ndo kazi yangu mimi, kazi kama videographer. Kwa ni sehemu ya familia. Yaani mimi kama napiga miguu 7. Tap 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 tap. Yes, yeah.
Bwana Zuchu, nasikia naenda kuwepo kwenye show wewe.
Zuchu, Zuchu.
Si ana nyimbo yake anasema siji bwana, ile nyimbo yake.
Zuchu sijajua kwa kweli. Zuchu sijajua ila kama akiwa nampenda dada.
Hujajua eh?
Dada nampenda sana. Dada nampenda. Sasa ndio yani bibi yangu mimi, sasa bibi si, bado rasmi, babu hajasema.
Bibi manake. Ah, kwa unasubiri mpaka aseme.
Wewe umesema. Yes, utakula vitu utakula vitu ambavyo vya ajabu. Utakula vingine vya ajabu bro.
Eh?
Baba kwambie mama yako huyu. Sasa mama shikamoo. Kama kuna baby mama. Sasa babu hajasema wewe unaenda kula utakula vibudu.
Utakula vibudu.
Utakula vibudu. Yani huwezi kusema utakula vibudu. Ukweli. Babu hajasema.
Bwana, nje ya career yako ya comedy ambayo unafanya hiyo ambayo tumeona Ahmed Ally, nje ya football kama hiyo.
Ndio.
Wewe ni vitu gani vingine ambavyo unatumia muda kuvifuatilia na kuvipenda?
Mimi mbali na upigaji picha, mimi napenda sana mambo ya game, kucheza cheza game PlayStation.
Oh, yupo nani hapo? Yule pale mshikaji mkali sana.
Yes, napenda. Yani nyumbani nimenunua PS4, nimenunua PS5. Yani nikichoka kucheza hii nacheza na hii. Kucheza hii nacheza hii. Nilifungua biashara yangu ya PlayStation wakaribia TV mtaji ukafa. Se ni bro wezi. Yani wezi bwana wezi. Waliiba TV kama mbili waliibia TV. Kwa hiyo game zote karusha nyumbani. Safi. Kwa hiyo hiyo ndio naipenda, biashara naipenda afu ndo nacheza.
Unaipenda?
Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, yani sifanyi chochote.
Na sio mtu mambo yetu.
Mimi napenda game na muziki. Game na muziki.
Mambo yetu.
Mambo yetu yanategemea, mimi ndio nimeoa, ili nishughulikie vizuri. Ili nishughulikie vizuri. Nimeoa na watoto wawili bro. Yaani na mtoto pia ana miezi miwili ndio ujue sasa.
Kama wa moto.
Niko very serious. Ndio nimeoa kabisa.
Naisikia.
Safi.
Mbali na hayo, nje labda tuseme kwa umaarufu wako ambao umeupata, unakupa tabu kiasi gani kwa kina dada hususan kabisa baada ya kuona zile trending za mmoja au nyingine?
Yes. Hii na sawa, nashukuru ili swali nazungumza mara ya mwisho.
Mara ya mwisho leo.
Mke wangu anaitwa idea ya kama Ahmed Ally. Na nimefanya vizuri kabisa kama alivyonituma. Na sijakosea au nimekosa ndugu zangu?
Haujakosea.
Content zimezionaje?
Ah, muhimu.
Sasa DM zinakuja nyingi sasa watoto wa kike. Sasa zile mama anaanza kukasirika. Unakasirika kitu umetoa idea. Kwa wanawake bro, wamekuwa mashabiki wangu sana. Mimi naitwa kutoka Mbeya na nitumie video natumia. Yaani najisikia roho nyingine namuuliza unaendeleaje? Kwa vitu vipo Kwa DM hizo kwa huo ndio usumbufu.
Huo ndio usumbufu.
Huo ndio usumbufu DM zinakuwa nyingi. Alafu washikaji wengi sana. Mkoa lazima hata nikushikie. Ngoja usijali.
Ndio nikachukua mwenyewe.
Umeona mambo haya? Tunapenda watangazaji kama tunawapenda wamechoka, majini wamekula majini.
Umechoka? Ukula majini
Usijali mamangu, ndo kazi. Ila mwambie boss ongeza watu kidogo. Utachoka.
Bwana, kwa sababu umeitwa kule, umeniambia nimeita, mimi nataka nikupumzishe nikuache.
Yes. Bwana, kwanza nimefurahi sana na mimi kiukweli binafsi. Mimi nategemea sana content kwenu nyinyi.
Rebecca.
Yaani nyinyi mimi ndo yaani mimi bro sina TV lakini napata sauti za Ahmed Ally kupitia wapi? Kupitia TV yenu.
Kabisa.
Hizi nani hizi channel zenu hizi. Yes. Kwa nyinyi kama leo nilikuja kuna bonanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa YouTube hivi nasubiria nani atakayepandisha.
Uanze nayo.
Na zinawe. Ndio maana niuliza bwana mbona matangazo, kuna mtu aliniuliza TV moja akamwambia kwa nini video zako ukiona kwenye tangazo la mtu huwezi kudai hela? Nikamwambia kwa sababu mimi mwenyewe natumia sauti sio ya kwangu. Je,
Mwenye sauti yake.
mwenye akisema bwana hii tumeona kwenye channel fulani au kitu fulani inafanya hivi inakuaje, akiuliza yeye amenipa God fanya. Kwa hiyo wanauliza bwana kwa nini video zako ukiona kwenye TV fulani inafanya na nini na nini? Mimi ruksa.
Ruksa.
Kwa sababu mimi mwenyewe naomba na nakubaliwa.
Hivi usha kuzungumza na Ally Kamwe?
Yes. Kama sio kuzungumza. Yeye kwanza kuzungumza nitaongea na kitu gani yule jamaa? Kwa sababu kwanza hana punch ya kuongea, hana punch mshikaji akiongea. Huu ni ukweli. Kiongea na kawaida tu. Yeye ana punch, ana vituo, ana madoido, ana mbwembwe. Pole. Yaani bro uliambiwa usome, ukasema mimi na kipaji, piga picha. Umeona mambo? Kwa sasa Ali kama hana punch.
Ally Kamwe?
Kwa hiyo sina cha kuongea naye.
Au sio?
Labda biashara nitakaa naye chini, ingawa hawa afisa habari ni washikaji.
Okay.
Kwa sasa sisi mashabiki tusichukulie ile ndio bila mpira ni burudani, mpira kwa kwa jamani, hakikisheni nimepata content jamani, mimi nipate kazi kwa nyinyi.
Au sio? Ah, tumwache Ahmed Ally. Uje ukauwe naye.
Au niwapeleke?
Itakuwa heri.